Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Ibrahim na Sara wenyewe Mungu aliwabadilisha majina kwa sababu Ibrahim alikuwa ndiye mkubwa wa kuuza miungu ya baba yake. Maana yake jina lake lilikuwa limebeba roho ya miungu ya baba yake. Sasa unaweza ukapewa jina unaambiwa limebeba furaha. Furaha gani? Lazima ulichunguze jina ujue kwamba hili jina sawa, nimeitwa hivi, ndani yake limebeba nini? Limebeba kweli furaha ya Mungu wa mbinguni au limebeba furaha kwa sababu miungu ya kwetu imenikamata, iko pamoja na mimi? Yako makabila kama nilivyosema, yako makabila ambayo ukitaja alafu ikija kwa Kiswahili ni maana nzuri. Haleluya. Kwa mfano, nimesema kwa mfano, simtaji mtu. Kwa mfano, asili ya Wahaya wana majina sana ya kiasili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa kwamba mmoja akaitwa Abednego. Abednego maana yake ni Mungu wa ubunifu au Mungu mwenye uweza. Haleluya. Abednego kwa Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema, basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Danieli alichopambana ni kulikataa hili jina. Alikataa mpaka masharti aliyokuwa anapewa. Kwa sababu gani? Anajua madhara ukikubali jina la miungu mingine, madhara yake. Danieli akakataa. Kwa nini? Hebu turudi tena pale Danieli 1. Neno la Mungu linasema, mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Sasa wakati jina mimi nimepambana, nimekubaliana na jina la Daudi, ikainuka vita vya jina la kwanza. Haleluya. Nakumbuka mpaka dakika za mwisho mchungaji Peter Karimu akaniita akaniambia, hapana, jinsi kwenye ulimwengu wa roho kuna namna inabidi tuingie kwenye maombi kwa sababu ya hili jina. Wakati natoka sasa kwenye Uislamu kuingia kuwa Mkristo, maana nisiseme kuokoka, niliingia kuwa Mkristo kama ilivyo desturi kusema mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mchungaji mmoja kule Moshi